Shalom, shalom na kusalimu katika jina la Yeshua aliye hai, Ribrisai God, apewe sifa Mwokozi. Lai sai li risai, tuamini na tuombe. Baba, utukuzwe kwa ajili kila akuaminie yeye wewe, amwamini yeye ambaye ulimpeleka. Maana wewe ni mkuu kuniliko mimi, kazi zako unazitenda ndani yangu. Tazama, mimi naushuhudia ulimwengu kwa habari za utakatifu, na washuhudia wanadamu kwa habari za dhambi zao, lakini mimi siwahukumu, bali maneno yatokayo kinywani mwangu ndiyo yatakayowahukumu siku ile ya kuwatenga wenye dhambi na watakatifu. E Bwana, nayasema maneno haya ili ulimwengu upate kusadiki na kumwamini yeye aliyetumwa na wewe, ya kwamba awe mhukumu wa wafu na walio hai, naye apate kusimama na kutawala kwa fimbo ya chuma miaka elfu na maelfu. Baba Mtakatifu, masikio yao haya nataka yafumbuke, yawe mepesi ya kusikiliza utakatifu, yapate kutambua ishara na miujiza na utukufu wako na rehema zako ziketie ndani ya maandiko yako matakatifu. Haleluya, lidresai mola glory masi. Haleluya, haleluya. Shalom wapendwa, tunazidi kujifunza kuhusu maandiko matakatifu, Injili ya Bwana Mungu aliye hai. Tunazidi kujifunza tabia za Mungu. Haleluya, sai masi holy kaita side. Kwa hiyo tulikuwa tumefika Yohana 3 kuanzia 14. Maandiko yanasema, na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Narudia tena mstari wa 14. Kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Haleluya. Kwa hiyo fumbo ambalo tunaliona hapa ni nyoka. Musa alimuinua yule nyoka jangwani. Nyoka ina maana gani? Nyoka ina maana ya hekima ya mema na mabaya. Haleluya. Nyoka ina maana ya hekima ya mema na mabaya. Hiyo hekima, maana nyoka na ulimi ambao mbele unaeneza pembe mbili, mema na mabaya. Shetani anajua utakatifu na anajua dhambi, lakini amezichagua dhambi. Kwa hiyo mwana wa Adamu anafananishwa na nyoka. Maana nini? Maana anasema iweni na busara kama mtoto wa nyoka. Haleluya. Kwa hiyo mwana wa Adamu anafananishwa na kiumbe ambacho kipo katikati ya wanadamu kuwajuza mema na mabaya. Ndio maana alikuwa anawahukumu, alikuwa anakemea dhambi na akifundisha utakatifu. Kwa hiyo sasa ninyi mnaanza kutimiza Kumbukumbu 30:19 inayosema, tazama naishuhudia mbingu na nchi hivi leo, nimekuwekea mbele yako uzima na mauti. Chagua. Chagua uzima uwe hai na uzao wako. Yaani mwana wa Adamu yupo duniani kwa ajili ya kuyafunua mema na mabaya. Kwa sababu dunia sasa na mwana wa Adamu huja na kufundisha mema. Maana mwema ni mmoja, naye ni atokaye katika ufalme wa mbinguni. Anakufundisha utakatifu, kisha ujua na unachagua kati ya dhambi na utakatifu. Unataka kukiishi kipi na kukifata kipi? Ukichagua utakatifu, ndipo Roho Mtakatifu atakapokujilia kukusaidia kuishi maisha matakatifu. Ukichagua dhambi, ndipo roho za uasi, roho za dhambi, roho za kuzimu zitakapokujilia na kukusaidia kuwa mwenye dhambi sana. Hivyo ndio venye Mungu anafanya kazi. Nasema kwamba aliinuliwa. Sasa kuinuliwa ni nini? Hapo ndo nimetaka tuingie ndani kabisa. Kama vile Musa alivyomuinua nyoka jangwani, hekima. Nyoka ni hekima, hekima ni Roho Mtakatifu. Yaani mwana wa Adamu, mbona asulubiwe kwa msalaba juu?
Ili iwe nuru ya dunia nzima. Kila mtazamaye atapata kujifunza utakatifu na atauishi. Yaani ni mema yaliyo katikati ya wanadamu. Kila amtazamaye amwaminie yule mwana wa Adamu anapata kujifunza utakatifu na anaokoka na mauti ya milele. Ndio maana nasema amini amini nawaambieni, kila ayasikiaye maneno yangu na kuyaamini amepita toka mautini mpaka uzima wa milele. Anawaambia pia Wayahudi, msipoyaamini maneno yangu mtaangamia. Maana yeye ndo chembe ya utakatifu. Anasema ngano sharti ianguke ardhini ili izae ngano nyingine nyingi. Yaani usipomtazamia Kristo na mahubiri yake huwezi kuona ufalme wa mbinguni. Naona watu wameokoka, ye Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Usipomwamini Kristo huwezi kuona ufalme wa Mungu. Maana Kristo ndiye Mungu. Hakuna kitu cha Mungu Baba, hakuna kitu cha Mungu Mwana, hakuna kitu cha Mungu Roho Mtakatifu. Mungu ni mmoja tu. Biblia inasema Mungu wetu ni mmoja, na hiyo hekima haipo ndani ya watu wengi. Haleluya. Sasa mbona asulubiwe juu? Ili awe nuru ya ulimwengu mzima. Kila mtu anahitajika kumtazama na kupata uokovu. Lakini kila asiyemtazama hatapata uokovu. Awe anaomba sana, awe anakesha. Sikiliza, nataka nishughulike na pale penye msalaba. Aliposulubiwa ndo kuinuliwa, ndo kusulubiwa. Mwana wa Adamu hana budi kusulubiwa. Na nasema kwamba vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kusulubiwa, ndo kuinuliwa. Kusulubiwa ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye, katika mwana wa Adamu. Sikiliza, misalaba ilikuwa mitatu. Kulikuwa mwana wa Adamu katikati, mwizi na mwizi. Haleluya, haleluya, si seremai kremasi. Kwa hiyo, kwa nini mwana wa Adamu asulubiwe na wezi? Jambo moja, maandiko ilitabiri kwamba watanihesabia pamoja na wasio haki. Jambo la pili, hii misalaba mitatu ina maana ya dini tatu duniani. Haleluya. Maana ya three religions ndio maana ya misalaba mitatu pale Goligotha. Sasa msalaba wa kwanza alikuwa mwizi wa kushoto, mwizi wa kulia, mwana wa Adamu katikati. Haya, sasa hizi misalaba ni dini tatu ni gani? Dini ya kushoto, mwizi wa kushoto ama kulia, sehemu yoyote, mwizi mmoja aliungama akamwamini Yeshua Kristo wa Mungu, ya kwamba kweli ni mwana wa Mungu aliye hai na ni Mungu katika mwili. Na kulikuwa na mwizi fulani aliyekataa na kazi yake, na kulikuwa na Bwana mwenyewe pale msalabani. Kwa hiyo huyu mwizi aliyekubali toba ndo Mkristo, ndo dini ya Ukristo. Ndo huyu mwizi aliyemkubali Kristo kuwa ni mwana wa Mungu na ni Mungu katika mwili. Na huyu mwizi aliyemkataa ndo Uislamu na dini yoyote ambayo inamchukulia Yesu kama mtume ama Yesu kama vitu vingine. Dini yoyote ambaye haimchukulii Yeshua kuwa ni Mungu wa mbingu na nchi. Hiyo ndo huyu mwizi ambaye hakutubu. Alafu sasa kuna hapa Bwana mwenyewe. Sasa ngoja tuingie ndani. Luka 23:39. Luka 23:39. Luka 23:39. Mlango wa 23 mstari wa 39. Kitabu kile cha Luka 23:39. Maandiko yanasema, kwa maana tazama siku zinakuja. Luka 23:39. Oh, 39. 39 ndo hii hapa. Na mmoja wa wale wahalifu waliotungikwa alimtukana akisema, Je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi.
Lakini yule wa pili akamjibu akamkemea akisema, wewe humwogopi hata Mungu? Hakumuita mwana wa Mungu, alisema wewe humwogopi hata Mungu? Wale mnayemchukulia Yesu ni mwana, si mwana, ni Mungu wa pekee. Wewe humuogopi hata Mungu, nawe u katika hukumu hiyo hiyo. Nayo ni haki kwetu sisi, kwa kuwa tunapokea malipo tuliyostahili kwa matendo yetu. Bali huyu hakutenda lolote lisilofaa. Kisha akasema, E Yeshua, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Ufalme wako. Hii ni injili tofauti na injili ya Kikristo. Ndio maana nimekuambia kuna dini tatu hapa, na lazima tutoke na dini moja. Sasa unasema, kisha akasema, E Yeshua, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Sio ufalme wa Mungu, katika ufalme wako. Na akasema, mbona humuogopi Mungu? Maana mwizi yule alikuwa na neema ya kufunuliwa kwamba huyu ni Mungu katika mwili, katika ufalme wako. Yeshua akamwambia, amini na kuambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. Utakuwa pamoja nami peponi, yani katika paradiso. Utakuwa nami paradiso. Kama Yeshua angekuwa si Mungu, mwizi alisema utakapoingia katika ufalme wako, na akamwambia hakika leo hii nitakuwa nawe katika ufalme wangu. Jambo la kwanza hapa ambalo nimetaka mjifunze ni kwamba mwana wa Adamu amepewa amri na uwezo wa kusamehe dhambi za wanadamu. Haleluya. Hata yeye mwenyewe akasema, mnastaajabu kwa kuwa Baba amempa mwana uwezo wa kusamehe dhambi za wanadamu. Ndio maana yule mwizi aliposema, E Yeshua unikumbuke, na akamsamehe makosa yake, akamsamehe dhambi zake. Kwa hiyo sasa tuangalie hapa. Katika Uyahudi siku za kuzaliwa kwake Bwana na Mwokozi Yeshua kulikuwa na madini karibu tatu hivi. Mbili mbili, alafu ya Yeshua sasa Bwana mwenyewe dini yake ya tatu. Kulikuwa na Mafarisayo, Masadukayo. Si kwa Biblia unasikia akitaja Masadukayo, Mafarisayo. Mafarisayo ni watu walioamini kuwa kupo na paradiso, kuko na uzima baada ya maisha haya. Masadukayo ni watu ambao hawakuamini, wengine waliamini ukifa unageuka kuwa paka, ukifa unageuka mbwa. Yaani hawaamini kwamba kuna uzima baada ya maisha haya. Hizo ni dini mbili. Lakini kukatokea na Bwana Mwokozi Kristo, akaihubiri Injili, akainua dini yake. Ndio maana mnaona Mafarisayo walikuwa wanaikemea sana hiyo dini ya Waitaki, wanasema huyu anawapotosha watu. Lakini ndio ilikuwa dini ya kweli. Mafarisayo ni mfano wa siku zetu hivi. Mafarisayo ni Wakristo, yaani watu wanaomkiri Mungu lakini wanaukataa uwezo wa Mungu. Paulo anasema watu wengi wanamkiri Mungu lakini wanazikataa nguvu zake. Wanasema wameokoka lakini wanakataa nguvu za Mungu zinapotenda kazi ndani ya watu waliookoka. Wanakataa uwepo wa Roho Mtakatifu. Kuna watu wengi sana wanampinga Roho Mtakatifu. Ole wao, maana wajaokoka, ni mafarisayo tu kama wale wa zamani, na watatupwa jehanamu kama wale wa zamani. Unapata kwamba sisi wa Kristo, Mkristo ni mtu ambaye anaamini kwamba Mungu yupo, lakini hamtaki Kristo wa Mungu. Hamuelewi Masihi na Mwokozi. Ndio maana Wakristo wametengeneza mavitu kwamba Mungu ni watatu, yaani ajaribu Mungu ni watatu, unaona Mungu Baba mwenyewe nini, wanajaribu kumtoa Mwokozi kwenye mchakato wa wokovu, na ukimtoa yeye hakuna wokovu, maana yeye ndio Mwokozi peke yake. Haleluya. Na yeye ndio Mungu peke yake. Kwa hiyo wanamtoa Kristo kwenye mchakato wa wokovu, wanamweka Mungu Baba na Mungu Roho Mtakatifu. Haleluya. Ndo athari za theology. Sio kila kitu ambacho mzungu anakupa kinastahili. Sio kwamba wazungu ni watakatifu, wazungu ni wenye dhambi sana hata kutuliko wa Kristo. Hiyo ndo dini ya kushoto, ni ya Ukristo. Kuna dini tatu na inapaswa uingie mbinguni kwa moja katikati yao. Mbili, moja inamkubali Kristo lakini haitendi mapenzi ya Kristo.
Moja inamfuata mwana wa Mungu lakini haimuelewi, ndio dini ya Ukristo. Moja inampinga. Waislamu wanasema huyu ni mtume tu, Mungu atamtupa kwenye Jehanamu ya moto. Huyu ni mtume tu. Isa bin Mariam, Isa mtoto wa Mariamu. Shauri yao. Ndio maana kataa hamna Muislamu. Muislamu ni mtu shetani. Muislamu anamwabudu shetani 100%. Maana hakuna Mungu mwingine pasipo Kristo. Sasa ukimkataa Kristo unaabudu nani? Unaabudu shetani ambaye amejaa kwenye picha ya Mungu. Haleluya. Lakini Kristo ndiyo Mungu. Ndio maana ule mwizi akasema humuogopi Mungu. E Yeshua, unikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Nani ana ufalme wa mbinguni mwingine asipokuwa ni Mungu? Ufalme wa mbinguni uko kwa nani mwenye ufalme wa mbinguni kama si Mungu peke yake? Haleluya, glory masi. Ni Mungu ndio mwenye ufalme peke yake wa Sayuni mpya. Na anasema unikumbuke utakaporudi katika ufalme wako. Sikiliza, ufalme wako. Haleluya. Kwa hiyo tumebakia tumekataa dini ya Uislamu kwa sababu wanamkataa Mwokozi. Hao sio dini ya Mungu, ni mashetani kabisa kabisa. Ndio maana wanafuga majini sana. Ndio maana shehe ni wachawi sana, watu wanaowanga sana ni mashehe. Watu wanaopaa kwenye vijiko na visufuria ni mashehe. Watu wachawi sana, waganga wengi ni mashehe. Sasa tunarudi katika Ukristo na Bwana Yeshua, hasa upande wa Mafarisayo. Ndio maana Biblia haijaandika kuhusu Masadukayo sana, imeandika kuhusu Mafarisayo na mitume. Hizi ni imani mbili zilizobaki zinapingana, zinabishana. Haleluya. Kwa hiyo tunaona Mafarisayo ni Wakristo na Bwana mwenyewe. Utapita kupitia mlango upi? Kwa sababu dini ni mlango wa kuingia mbinguni. Haleluya. Ndio dini. Dini ni mlango wa kuingia mbinguni, na tuone ni mlango gani unaokubaliwa. Je, ni Ukristo ama ni utakatifu? Tunaenda kwenye kitabu cha Yohana 10 mstari wa 7. Yohana 10 mstari wa 7. Yohana 10:7 mpaka 14. Hicho ni kitabu kirefu sana. Yohana 10:7. 7 inasema, basi Yeshua aliwaambia tena, amini, amini. Yohana 10 mstari wa 7. Biblia inasema, basi Yeshua aliwaambia tena, amini, amini nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo. Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia. Wote walionitangulia. Yeshua anazaliwa na kuanza kuhubiri kama tayari kupo na Mafarisayo na Masadukayo. Umenielewa? Yaani dini, yani Mwokozi anaanza kuhubiri, kutembea, alianzia Galilaya ya Nazareti ya Galilaya, akaanza kuhubiri Yerusalemu, akahubiri kwenye vijiji vyote. Alipata kuna already dini mbili, Mafarisayo na Masadukayo. Vile vile Kristo wa mataifa akianza kuhubiri, tayari amepata kuna dini mbili duniani, Wakristo na Waislamu. Haleluya. Wakristo na Waislamu. Sikiliza hapa. Basi Yeshua aliwaambia tena, akawaambia watu Mafarisayo na kila mtu ya kwamba ni wevi, ya kwamba wote walionitangulia, amini, mimi ndimi mlango wa kondoo. Nimekuambia dini ni mlango. Mimi ndimi dini la kondoo. Yaani kama mtu kondoo ndo mtu anayetakikana mbinguni. Kwa hiyo kwa mtu anayetakikana mbinguni, mimi ndimi lango. Lango kumaanisha ni the produce, kitu kinacho produce. Mimi ndimi mlango, mimi ndimi manufacturer. Mimi ndimi mtu anayetoa kondoo, kwa sababu mlango unatoa kondoo ndani. Ukitaka kuwapata kondoo, lazima ufungue mlango wa kondoo, kondoo atatoka nje. Yaani umiliki wa kondoo halisi ni kwa Kristo na dini yake. Lakini ukifungua mlango wa mbuzi, mbuzi ndo watatoka nje. Na hiyo ni mlango wa Kikristo. Sikiliza hapa. Mimi ndimi mlango wa kondoo. Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia.
Anawaambia Mafarisayo na Masadukayo waliomtangulia ni wevi na ni wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia. Waislamu na Wakristo walionitangulia ni wevi na ni wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia. Ndio maana ni watu wengi sana wajaokoka. Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Mimi ndimi mlango. Hiyo ni dini ya utakatifu inazungumziwa. Mimi ndimi mlango. Mtu akiingia kwa mimi ataokoka. Ataokoka ina maana gani? Mtu akiingia kwa mimi ataokoka. Haleluya. Ataokoka ina maana gani? Mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka. Kwa sababu yeye ni njia, ataingilia huu mlango, anatokea mlango mwingine akiingia katika ufalme wa mbinguni. Yaani ataingia na kutoka na kupata malisho kwenye nchi ya mema, nchi ya ahadi, malisho mema. Atafundishwa, malisho ni neno, atafundishwa neno takatifu, atakuwa mtakatifu halisi, na baada ya hapa ataurithi uzima wa milele. Lakini waliomtangulia umesikia akiwaita ni wevi, yani ni wezi. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima wa milele. Kwa hiyo nataka kuona mahali ambapo Biblia inasema ataokoka. Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka. Tuende kwenye kitabu cha Marko 16. Nasema aniaminie mimi. Sikiliza hapa kidogo, niendelee hapa kidogo, inayosema ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Hapo kwenye Yohana 3 tukiendelea, bali awe na uzima wa milele, ili kila mtu amwaminie mwana wa Mungu asipotee, bali awe na uzima wa milele. Haleluya. Sikiliza hapa, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Kuiba. Ndio maana mnaona wanawaibia watu zaka, sijui prophetic sacrifice, special number what, hawa manabii wa uongo uongo hivi wanaibia watu. Ndo wezi sasa hao, wanaibia watu. Na pia kuchinja, wanawachinja. Kuchinja ni kwa njia gani? Yaani wanawafanya wenye dhambi sana kuliko walivyokuwa. Wengine wanawaingiza kwenye what? Jahannam. Jahannam ya moto, kwa sababu wengine wanaabudu shetani, they are devil worshippers. Kwa hiyo if you are worshiping under the devil worshipper, kama unaabudu kwenye kanisa la nabii wa mashetani, nabii wa Freemason, basi una uhakika kwamba wewe unaabudu Freemason indirect, yani pasipo kujua. Unaabudu mashetani, wewe ni mwabudu shetani kupitia huyo mtumishi. Ndio maana walisema jitengeni, jihadharini na manabii wa uongo. Nasema haji kuchinja, kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao teletele. Na kuharibu pia, wanaharibu utakatifu wa watu. Kwa sababu ukitaka kuharibu utakatifu wako, ukianza kumsikiliza nabii wa uongo, utakatifu wako unaharibika. Ukiyasikiliza mahubiri ya uongo, utakatifu wako unaharibika. Ndio maana manabii wa uongo wamezagaza, televisheni zimejaa, alafu stesheni za redio zimejaa kupitisha ushuhuda wao wa uongo, na pia televisheni kutangaza miujiza feki. Hao ni mitume feki na manabii feki, ni waganga njaa. Haleluya. Kupitisha vitu vyao feki feki. Ndio maana sasa wanaharibu, wanawaharibu watu, wanawaibia hela zao, wanawaibia mali zao. Ndio maana utaona David Owuor scandal, David Awor amechukua mali ya mtu fulani fulani. Niliona mahali fulani hapo wana claim kwamba David Awor amechukua mali ya mshirika. Utaona wengine wa kuwaibia kwa zaka, watawachinja kwa sababu wako devil worshiper, wanauza mioyo yenu yote Freemason, kuwachinja kama kuku tu, yaani wanawauza kwa shetani roho zenu. Wengine utaona kama mikutano mikubwa mikubwa, mkutano wa Awor upo Menengai, watu wamekufa kwa sababu amewachinja. Makanisa hii ya manabii wa devil worshiper hawa, utawaona kwamba washirika wanachinjwa chinjwa tu, wanakufa, kunakuwa na vifo vifo. Kwa sababu gani? Shetani alikuja ili kuiba na kuchinja, na ni shetani aliye ndani yao, ndani ya hawa watumishi wa Kikristo hawa. It is the devil running through their veins. Ni kwa sababu huwezi kumuona, ndio maana unasema. Sikiliza, akaendelea. Tunachambua kati ya dini ya utakatifu na ya Ukristo ni gani ambayo Mungu ataitumia kuiokoa mioyo na kuipeleka Sayuni. Unaona hapa ni dini ya Bwana Yeshua ndio inatumika. Mtu wa mshahara wala, sikiliza, mimi ndimi 11. Mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, humuona mbwa mwitu anakuja, akawacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya. Haleluya. Mtu wa mshahara, watu wanadhani ni kwamba tu ni hawa mapadri na hawa mafadha wa Katoliki ndio watu wa mshahara peke yao. Hiyo ni mshahara ya kimwili. Mtu wa mshahara, kuna pia wale ambao wanahubiri toba na utakatifu. Wanahubiri toba lakini wanatarajia kwamba baada ya maisha haya Mungu atawapa taji ya uzima. Hiyo ndo mshahara. Ndo mshahara. Kila mtu anayehubiri ambaye si Mungu katika mwili ni mtu wa mshahara. Ndio maana nawaambia mimi ndimi mchungaji mwema. Mtu wa mshahara hawezi akawa mchungaji. Mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Lakini mtu anayetarajia kuvikwa taji ya uzima wa milele si mchungaji mwema, bali ni mtu wa mshahara. Ndio maana anaweza akageuka kwa imani. Ndio maana msistaajabu na watu ambao walishawahi mtumikia Mungu kwa kweli. Angalia sasa hivi akiwa amejipinda, mkimbie, maana huyo ni mtu wa mshahara. Amemuona mbwa mwitu akakimbia. Mbwa mwitu ni majaribu na ni mateso ya dunia, akayakimbia. Maana majaribu na mateso huajilia watu waliookoka. Ukiokoka vizuri ndo shetani ataenda kuomba ruhusa kama kwa Ayubu, ya kwamba Ayubu anakuabudu, anakutii kwa sababu umempa mali na umemzingira. Ndio maana wewe unajaribiwa kwa sababu shetani anaenda kusema, tazama huyu anajitoa kwa kazi yako, tazama huyu anang'ang'ania utakatifu, mwangalie alivyotubu dhambi zake, mwangalie anavyokaa kwa kuiheshimu neno la Mungu. Anafanya hivyo kwa sababu kuna mema umemtenda. Hebu nyosha mkono wako. Mungu anaacha kwanza, shetani anakupiga kidogo. Hiyo ndo ukitaka kujua umeokoka vizuri, kuna majaribu huja. Huwezi kuzuia, ndio asili ya Mungu. Lakini hayatakuja milele. Ayubu hakujaribiwa maisha yake yote. Ni kwa kipindi kifupi tu, kisha Mungu sasa ukimzidi ibilisi, Mungu anakuruhusu kuendelea na maisha ya furaha, amani, thamani, ukisubiri mbingu ya utakatifu. Mtu wa mshahara nimekueleza. Manabii wa uongo hata tusiwaongelee, hao ni devil worshiper. Lakini tuongelee hawa ambao wanahubiri toba na utakatifu, wanaonekana ni wa ukweli. Lakini bora tu watapewa taji ni mtu wa mshahara. Mshahara wa rohoni ni nini? Ni taji ya uzima. Mshahara wa rohoni pia ni nini? Ni mauti ya milele. Kuna wale watakaopewa mshahara wa mauti ya jehanamu, na ndio hawa wote ambao wanahubiri mafanikio na injili za pesa, umaarufu na injili zingine, miujiza feki. Hawa watapewa mshahara wa mauti ya uzima, mauti ya milele, yani watatupa kwenye jehanamu ya milele. Na kuna wale wanaohubiri toba na utakatifu Na injili ya Mungu hii watapewa mshahara wa uzima wa milele. Kwa hiyo kila mtu lazima atapewa mshahara, so long as you're a human being. So long as ni mwanadamu utapewa mshahara. Lakini mwana wa Adamu hapewi mshahara. Mwana wa Adamu ndiye anapeana taji. Kwenye Ufunuo akasema, uwe mwaminifu hadi kufa, nitakupa taji ya uzima. Mwana wa Adamu akasema, uwe mwaminifu mpaka kufa, nitakupa taji ya uzima. Mungu wa wanadamu ni Kristo Bwana Yeshua. Haleluya, haleluya. Mimi ndimi mchungaji mwema. Sikiliza, yule hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu. Mambo ya kondoo si kitu, hukimbia. Mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu na wajua, nao walio wangu wanijua mimi. Sasa kama mwana wa Adamu anakataa watu wa mshahara na ndo wa Kristo, anawakataa na anasisitiza, mimi ndimi mchungaji mwema, mimi ndimi mlango wa kondoo. Yaani kumaanisha ukitaka kupitia kwenye mlango wa uzima wa milele peke yake unapitia dini ya utakatifu. Mnajiuliza kwa sababu gani si kuja nikaita channel jina jingine, niliita dini ya utakatifu na nikasisitiza hii ni dini nyingine, sio ya Ukristo, sio Uislamu. Huu ni msalaba wa katikati, yule msalaba aliyosulubiwa yule uzao wa Miriamu. Huu ni msalaba aliyosulubiwa ule uondoao dhambi za wanadamu, msalaba usafishayo makosa ya wanadamu, msalaba utoaye utakatifu. Huyu ndiye anayefananishwa kama yule nyoka wa shaba aliyeinuliwa juu, ili kila amwaminie asihukumiwe, bali awe na uzima wa milele na apate kuingia katika ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo wale mnaong'ang'ania Ukristo, bado jehanamu ni mali yenu. Ninyi ni mna tu nafasi ya kumwamini Kristo. Yule mwizi alitubu na akakubalika. Huyu mwingine alikataa, hakukubalika. Maana yake ni nini? Huyu mwizi aliyetubu ndo Mkristo. Atakayemwamini Bwana Yeshua atakubalika. Na kuna wale walishawahi muamini, walishaishi kama Moses Kulola, walishawahi kuishi kwa imani ya kweli. Hao wameingia paradiso, kwa kuwa hao ni yule mwizi aliyesema Bwana unikumbuke, na akakumbukwa. Lakini hapa mwizi ni mwizi tu. Mwizi ni mtu amekosa, amekosa tu. Lakini yeyote atakayekuja kupitia kwenye mlango wa mwizi hataruhusiwa. Ni wachache sana, hataruhusiwa. Ataruhusiwa kama atajiunganisha na huyu. Maana huyo mwizi, kumbuka, msalabani alisema, Yeshua, unikumbuke utakapoingia katika paradiso yako, ufalme wako. Ingekuwa huyo mwizi amesema, Mungu wangu, unisamee nimekukosea, anaomba akiangalia mbinguni, angesikiwa? Hapana. Hiyo ndio kitu ambacho Wakristo wanafanya. Hicho ndio kitu ambacho Wakristo wanakifanya. Wanamuomba Mungu ambaye tayari amevaa mwili. Kobo. Yaani wanamwabudu Mungu ambaye hawamuelewi. Ndio Ukristo. Lazima katika kwenda mbinguni kwako, lazima Kristo awe ndani ya maisha yako. Yaani Kristo ndo mahubiri ya kweli. Ndio maana unaona mwizi anasema wewe humuogopi Mungu. Nakumbuka huyo amesulubiwa. Mafarisayo wakasema sio kwamba ameivunja tu Sabato, pia amesema amejiita mwana wa Mungu. Ndio akauawa kwa makosa ya kusema yeye ni Mungu katika mwili, akauawa. Mwizi anasema ya kwamba wewe humuogopi Mungu. Akasema nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi, isingalikuwa hivyo ningaliwaambia naenda kuwaandalia.
Kwa habari alizokiri kwamba kabla Ibrahimu na alikuwepo, zilizowachukiza ndio mwizi anazirudia, anasema unikumbuke Yeshua utakapoingia katika ufalme wako, na kweli akakumbukwa. Yaani kuna advantage kubwa ndani ya wokovu ya kumwamini mwana wa Adam. Sikiliza hapa maandiko yanaposema, kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka wa shaba jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kusulubiwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye, katika mwana wa Adamu. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, ulimwengu ni wanadamu. Kwa maana jinsi hii Mungu aliwapenda wanadamu hata akamtoa mwanawe wa pekee. Mwana wa Mungu ni nani? Baba yu ndani yangu, mimi ni ndani yake. Mimi na Baba ni umoja. Enda kwenye Yohana 17 yale maombi utapata, Baba sisi tuwe na umoja tuliokuwa nao pamoja nawe kabla mwanzo wa dunia. Mimi ni ndani ya Baba, Baba yu ndani yangu. Baba ni roho ya mwana wa Adamu. Mwana wa Adamu ni mwili wa Baba. Baba ni roho ya mwana wa Adamu, mwana wa Adamu ni mwili wa Baba. Kwa hiyo ili hata akamtoa mwana wa pekee, yani inamaanisha hata akavaa umbile lake la pekee, hata akavaa mwili wa wanadamu wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, atakayemwamini yeye aketie ndani ya ule mwili. Maana maandiko anasema yeye aniaminie mimi amwamini yeye aliyenipeleka. Yaani huwezi kumwamini aliyenipeleka kabla hujamwamini ule mwili. Lazima uamini ule mwili kisha umwamini yeye aliyeupeleka ule mwili, ambaye anakaa ndani ya huo mwili. Haleluya. Na huyo ndio Mungu wa mbingu na nchi. Ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Ili mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Haleluya. Tazidi kukaa katika Yohana, acha nione hii Yohana. Basi askari wakaenda wakamvunja miguu wa kwanza na wa pili aliyesulubiwa pamoja naye. Sasa swali ni hapa. Kwa nini nimewaeleza dini ni ya utakatifu? Ndio maana nilikuja nikasisitiza mimi si Mkristo. Nilijua ninachokifanya. Lazima nianzishe dini yangu, ndio mlango wa kondoo. Dini ya Ukristo ni mlango wa mbuzi. Haleluya. Ngoja kwanza nirudi kwa mbuzi ndio nikuje nione mbona mwizi alivunjwa miguu. Nirudi kwa mbuzi. Niwaeleze mbona nasema Ukristo ni dini ya mbuzi. Ni mlango wa mbuzi, hauzai kondoo. Mathayo 25 kuanzia 31. Mathayo 25 kuanzia 31. Maandiko anasema hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na mataramasika na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Haleluya. Kwa hiyo hapa kuna makundi mawili, kondoo na mbuzi, ndio Mungu atabagua. Yaani Muislamu hayupo kwenye ramani ya Mungu hata kidogo. Yaani Muislamu anapokufa anatumbukia jehanamu moja kwa moja, anaenda kuzimu, anangojea kutupa kwenye bahari ya moto. Lakini Mkristo ndo anakutana na hukumu, maana hawa ndio watu ambao wanamwabudu Mungu wa kweli. Wengine wanaabudu vibaya, wengine wanaabudu vizuri. Wale wa vizuri wanaitwa kondoo, wale wa vibaya wanaitwa mbuzi. Sikiliza hapa. Kisha mfalme, sikiliza, na vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Sasa kanisani kuna makundi mawili, kondoo na mbuzi. Sikiliza, mbuzi ni nani? Mbuzi ni mtu ambaye hajamwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wake. Ni mtu ambaye hatendi Biblia lakini anaisoma. Ni mtu ambaye anaisikiza mahubiri lakini mahubiri yale hayana matokeo kwake. Yaani Kiufupi, mbuzi sio mtu ambaye ameokoka kwa matendo, ni mtu ambaye anamkiri kwa kinywa tu. Biblia inasema hawa watu hunikiri kwa vinywa vyao, lakini mioyo yao i mbali na mimi. Na Mungu anataka moyo. Mwili ni kwa ajili ya duniani, lakini moyo ni kwa ajili ya uzima wa milele. Mungu anataka moyo. Haleluya. Sikiliza, atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Klipu iliyopita naliwaambia njia ya mbinguni ni ya kuume kisha inapanda. Njia ya kuzimu ni ya kushoto kisha inashuka. Kwa hiyo atawaweka kushoto, inamaanisha mbuzi wale wanaoenda kanisani wanaomba sana, lakini hawayaishi mapenzi ya Mungu. Mungu ni matendo. Nimekuambia kimjazacho mtu ndicho kimtokacho. Kikujazacho ndicho kitatoa matokeo ya umilele wako. Kama ni dhambi, uwe na uhakika hata ukifa ukiwa umesimama juu ya madhabahu ukihubiri, lakini unaishi dhambi, ukifa kuwa na uhakika utatupwa jehanamu. Utatolewa kwenye madhabahu ukienda kuzikwa, lakini roho yako imezikwa jehanamu ya moto. Lakini hata ufe ukiwa barabarani, bora matendo mema yamekujaa, utakatifu, neno la Mungu limekujaa, kuwa na uhakika mwili utazikwa, moyo utapaa Yerusalemu. Mungu hana upendeleo. Ni kikujazacho. Fanya umakini na kitu kilichojaa ndani yako. Fanya umakini na nini kimejaa ndani ya akili. Ni utakatifu na utendaji wa Mungu. Kama sio huo, hebu mrudie Mungu kwa toba. Dunia iko mwishoni, ulimwengu unaangamia. Haleluya. Atawaweka mkono wa kushoto, inamaanisha mbuzi watatupwa jehanamu tu kama wenye dhambi, lakini kondoo wataingia mbinguni. Na umesikia kondoo kwenye Yohana 10 kuanzia 7 inasema kondoo, mimi ndimi mlango wa kondoo. Kondoo wanaisikia sauti ya Kristo, lakini yeye ambaye sauti ya Kristo haipo ndani ya maisha yake, haisikii sauti ya Mwokozi, yeye sio kondoo. Ndio maana anafuata kila sauti, hata ikitokea manabii wa uongo anakimbia huko, maana yeye ni mbuzi. Lakini kondoo anaijua sauti ya mchungaji mwema ambaye ni mwana wa Adamu. Kwa hiyo kuna watu wameokoka, lakini hauna sauti ya Kristo Masihi aliyesulubiwa ndani ya maisha yako. Kuna watu ambao mnasema mnaenda kanisani, lakini ule msalaba wa Golgotha haujapandikwa kwenye kifua chako. Lazima uwe na alama ya msalaba ndani ya maisha yako. Yaani lazima dhambi zife na utakatifu uinuke ndio uwe umeokoka. Dhambi zinakufaje? Utajuaje dhambi zimekufa? Dhambi zinauawa muda baada ya muda, na zikikufa kabisa utalipuka kwenye lugha za malaika. Na unaanzia hapo, na zinakufa kwa wewe kujifunza utakatifu. Sauti ya mwana wa Adamu ukiisikia kila wakati, nenda ukalishwe hapo. Nasema atakapoingia kwenye lango hilo atalishwa malisho, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Yaani atalishwa mkate wa uzima, na atanenepa na kukua katika umri, na atapata kufika umri wa kuzungumza, ndio kulipuka kwenye lugha za malaika. Lakini huwezi ukaanza kuongea ukishazaliwa tu leo, kesho ukaanza kuongea. Lazima ule na unywe, ule na unywe, ule na unywe. Ukifika miaka ya kuongea utaanza kuongea sasa kwa lugha. Ndio hivyo. Rohoni pia tunazaliwa tu kama jinsi mtoto anazaliwa duniani. Ndio maana usitarajie kuokoka leo, kesho uanze kunena kwa lugha. Lazima mtoto azaliwe. Akishazaliwa mtoto ale na kunywa mpaka akuwe mkubwa, kisha ataanza kuongea, ataanza kujifunza kuongea. Kujifunza kuongea ndio maana mtu wa kunena kwa lugha huwa haanzi tu li bresai glory masi lidrisa masia. Huwa anaanza me li li si sai hi ka ti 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 si ri katanasi. Yaani unaona ni kama mtoto anajifunza kuongea. Maana kweli wewe ni mtoto. Ndio maana Bwana wa damu akawaambia mitume wote ya kwamba msipoongoka, yani nawaambia msipobadilika mkawa kama mtoto mdogo, hamtauona uzima wa milele. Yaani ina maana kwamba msipozaliwa tena mara ya pili Kuzaliwa mara ya pili ni kuzaliwa kama kiumbe cha rohoni, yaani kuamua kumfata Kristo na mahubiri yake. Hiyo ndio kuzaliwa mara ya pili. Kisha hayo mahubiri ndio kula, na unaomba, maombi ndio kunywa. Ukisha kula na kunywa ndio utapata nguvu na utakuwa. Hiyo nguvu ndo nguvu ya Roho Mtakatifu. Ukisha kula na kunywa ndo unakuwa. Ukifikia viwango vya kuongea utaanza kuongea. Ndio maana mtoto kuanza kuongea ni unpredictable. Hauwezi jua siku wala saa ambayo mtoto wako ataanza kuongea. Lakini unakuta kwamba ukimwambia sema hiki, na unakuta amekisema tu. Na ndo ilivyo katika roho. Huwezi jua siku wala saa ambayo utanena kwa lugha wala kujazwa na Roho. Jua tu nimejazwa na Roho Mtakatifu, lakini sijafikia viwango vya kunena kwa lugha. Sijui nitafikia siku gani, saa gani, na hata sifikiri. Nachofikiri ni kuendelea kuwa mtakatifu na kuyafanya nayo yafanya pasipo kukata tamaa wala kukoma. Kisha utaona tu wewe mwenyewe ukianza. Maana asiye na Roho Mtakatifu hawezi kumwamini Kristo kama sio kondoo. Bora u miongoni mwa kondoo, furahia. Furahia kwa sababu unajua lazima nitakuja tu kunena siku moja. Zidi kutenda matendo ya kondoo. Sikiliza sasa mbuzi, ni kuonyeshe mbona watu wanaitwa mbuzi. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wa kuume ambao ni kondoo, atawaambia kondoo, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Haleluya. Yaani kondoo watauona ufalme wa mbinguni. Maana wameambiwa urithini ufalme wa mbinguni mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. 35 nasema, kwa maana nalikuwa njaa mkanipa chakula. Umesikia vizuri? Nalikuwa njaa mkanipa chakula. Roho Mtakatifu aliye ndani yako huwa anasikia njaa. Ukisikia kiu ya kusoma Biblia ukakosa kusoma, inamaanisha umemwacha Roho Mtakatifu njaa. Huwezi kurithi ufalme wa mbinguni. Lazima you must be responsible person. Mkanipa chakula, nalikuwa na kiu. Ukisikia kiu ya kuomba na huombi, inamaanisha umemnyima Roho Mtakatifu maji. Kwa hiyo uko na asilimia na hatari za kuingia jehanamu, utatupwa jehanamu. Ukisikia njaa ya neno, unataka kusoma neno, umekataa kulisoma, unaendelea na shughuli zako, hata umekataa kutafakari, jehanamu ya moto. Wewe si kondoo. Sikiliza, nalikuwa mkaninywesha, nalikuwa mgeni. Anawaambia kondoo ya kwamba nalikuwa njaa mkanipa chakula, nalikuwa kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha. Mgeni inamaanisha ulisafisha moyo wako, akawa mgeni wako, akakujaza ndani ya moyo wako, ukamkaribisha. Karibu Bwana, ukae nami moyoni mwangu. Kumkaribisha sio kwa maneno tu, matendo yako ndiyo yatakayomkaribisha Bwana moyoni mwako. Haleluya. Matendo yako ndio yanamkaribisha. Na alikuwa mgeni mkanikaribisha. Yaani amekuwa mgeni kwako Roho Mtakatifu, ukamkaribisha. Na alikuwa uchi mkanivika. Mkanivika. Na alikuwa uchi mkanivika. Uchi ina maana gani? Na alikuwa uchi mkanivika. Kwenye maandiko matakatifu kuna kitu kinaitwa mavazi. Mavazi, yani how you dress. Mavazi ni matendo. Matendo. Mtu akiwa uchi katika roho inamaanisha mtu haishi matendo matakatifu. Lakini mtu akiwa na mavazi machafu katika roho inamaanisha anaishi matendo machafu. Mtu akiwa uchi inamaanisha hajaishi matendo yoyote. Ni either mtakatifu ama mwenye dhambi. Yaani hayuko, yani yupo katikati. Ukiota kwamba you are naked, kumaanisha uko katikati, si moto si baridi. You can go to hell, you can go to heaven. Any place. Inalingana na hiyo siku ya kwamba utaamka aje. Haleluya. Lakini sikiliza maandiko yanavyosema kwamba akawaambia kwamba hampo uchi, sikiliza, we si moto si baridi, nitakutapika toka utoke ndani ya kinywa changu. Ufunuo mlango wa 13 mstari wa 16.
Nitakutapika utoke ndani ya kinywa changu. Kumaanisha pia Mungu hataki mtu ambaye sio ni uchi. Mungu hataki mtu ambaye si baridi, si moto. Yani one leg is to the devil, one leg is to the Lord. God has no intention of taking that person to heaven. Ndio maana anasema si moto, si baridi, nitakutapika utoke. Mtu akisema nitakutapika, which means he is angry, amekasirika. Kwa hiyo sasa ukiwa uchi unasema nalikuwa uchi mkanivika. Ukiota kwamba upo uchi, kumaanisha huna vazi lolote katika roho. Wewe ni mtu wa shetani na ni mtu wa Mungu. Lakini ukiwa na mavazi meupe inamaanisha wewe ni mtu wa Mungu. Ukiwa na mavazi machafu inamaanisha wewe ni mtu wa shetani. Haleluya. Ndio maana alikuwa uchi mkanivika. Na alikuwa uchi mkanivika. Inamaanisha nalikuwa uchi, nalikuwa sina matendo, ukanivika mavazi, ukanivika matendo matakatifu. Inamaanisha baada ya kuyasikia maandiko matakatifu ulianza kuyatenda. Ulikuwa Mkristo by actions. Kuna Wakristo ambao mtaenda tu kanisani lakini Mungu hakujui. Mungu atakutupa jehanamu. Mungu hana sehemu ndani ya maisha yako. Haleluya. Hawa ndo sifa za kondoo ndo hizi. Akasema nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama. Nalikuwa mgonjwa. Roho Mtakatifu anakuaje mgonjwa? Siku za majaribu. Mkaja kunitazama inamaanisha kwamba ukamtukuza Mungu katika shida zako, ukamtukuza Mungu katika matatizo yote ambayo unayaishi. Nasema ya kwamba nalikuwa kifungoni mkanijia. Kifungoni ni kifungo cha dhambi. Yaani ni mtu ambaye umeokoka tayari, lakini unaweza ukateleza katika dhambi. Yaani inamaanisha ukaingia kifungoni, lakini mkanijia, inamaanisha mkanijia mtu akiwa amefungwa mkimjia, inamaanisha mmeenda kumtoa kifungoni, mmeenda kumchukua, ndio maana mkanijia. Sasa maana yake ni kwamba mtu aliyeokoka ameteleza katika dhambi na akarudi kwa toba ya utakatifu. Venye alirudi kwa toba ya utakatifu ndio manake ya mkanijia. Kwa hiyo ukiona mtu ambaye ameokoka, maandiko yanasema hakuna mwenye haki duniani. Lakini pia maandiko yenyewe yanasema kuna mwenye haki duniani. Kwa hiyo inamaanisha ya kwamba mwenye haki anaweza akateleza. Maandiko yapo wazi kwamba mwenye haki huanguka mara saba akainuka tena. Inamaanisha unaweza kuwa unamfuata Kristo lakini ukateleza, bado you are still young. Hallelujah. You are still young in the salvation. Bado you are still growing up. Sasa unaweza ukateleza. Ukiteleza hivi inamaanisha utaamka tena. Ndio maana ya mwenye haki huanguka mara saba akaamka. Wewe pengine umeteleza tu, inapaswa urudi katika toba. Ukiteleza unarudi. Ndio maana nilikuwa kifungoni mkanijilia. Hizi ndio sifa za kondoo watakaourithi ufalme wa mbinguni. Ndipo wenye haki watakapomjibu akisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au u uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme, sikiliza majibu ya mfalme. Na mfalme atajibu akiwaambia, amini nawaambia, kadiri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walioko duniani, mlinitendea mimi. Mmoja kati ya ndugu zangu. Ndugu ya Kristo ni mtu ambaye anaishi maandiko ya Kristo. Watakatifu kutendeana mema wao kwa wao, na pia Mungu akimleta mtu yoyote lazima uwe unatenda mema kila wakati ulipo. Yaani inamaanisha mlivyomtendea. Inamaanisha matendo ndo yanaamua kati ya kondoo na mbuzi. Matendo yako ndo yanaamua kati ya kondoo na mbuzi. Kwa hiyo hizo ni sifa za kondoo. Na mfalme kisha atawaambia, sikiliza sasa sifa za mbuzi. Ukiona tu unaanguka mahali popote hapa, you must be sure that God will reject you. You must be sure that there is no place for you in heaven. You either turn back, you either run from that sin or That sin of apostasy. Because apostasy leads to hell. Hallelujah. Sikiliza hapa. Kisha atawaambia na wale walioko mkono wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliyowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Hao ni mbuzi ambao wamejaa makanisani. Watu wanaenda kanisani wakisema wanamuomba Mungu, wataambiwa hivi. Kwa sababu gani? Mungu anaangalia matendo. Mungu haangalii kwamba unaomba sana. Mungu haangalii unaenda kwa kanisa. Mungu anaangalia unafanya alichokisema. Kama ukifanyi, basi humstahili tena. Nasema kwa maana nalikuwa njaa, msinipe chakula. Mnaona? Nilikuwa njaa, msinipe chakula. Nalikuwa na kiu, msininyweshe. Yaani inamaanisha watu ambao hawakuwa wanaomba ndio kuwa na kiu na msininyweshe. Wakuwa kwamba hawaombi. Ni watu ambao ni Wakristo tu. Anaomba akitaka kulala, oh God help me sleep, na analala. Akitaka kukula, oh God give me food. Yaani ni mtu ambaye hajaiendea msalaba wa Mungu kwa toba. Ndio maana na alikuwa na kiu msininyweshe. Inamaanisha ni mtu ambaye hapendi kuomba. Huyo ni mbuzi. Kama hata unaenda kanisani, hata kama unakuwa kwenye mkesha, haupendi kuomba, ni mbuzi. Nasema msinipe chakula, nalikuwa njaa msinipe chakula. Kama wewe hauchukui tu nafasi ya wewe mwenyewe, wacha kuhubiriwa, wewe mwenyewe kusoma Biblia takatifu, mbuzi. Kama huchukui nafasi ya kukaa na Biblia nyumbani kwako, you are not valid to the kingdom of God. You have no that ticket. Hallelujah. Utusidanganyike. Pengine mchungaji wako alikuambia uliokoka, lakini Mungu anajua hujaokoka, ni mwenye dhambi kama wengine. Ni mwenye dhambi kama yule kahaba tu. Hallelujah. Nilikuwa njaa msinipe chakula. Hata mahubiri ambayo unasikia, unataka kusikia mahubiri ambayo yanakusaidia, yanakutia moyo. Mahubiri ambayo yanamtia mwenye dhambi moyo sio ya Mungu. Mahubiri ambayo unataka kuambiwa kesho utafanikiwa, kesho utaendesha magari, kesho utakuja kupata kazi, kesho. Hiyo sio mahubiri ya Mungu. Mungu kazi yake sio kukutafutia kazi. Mungu kazi yake ni kukufanya uwe vizuri, uwe makini katika kutumia hela zako, uwe vizuri kwenye kazi, ufanye kazi kwa bidii ili ukipata kazi usije kufutwa. Hiyo ndio Mungu anafanya. Kisha Mungu mwenyewe atakuwezesha kupata. Sijasema kwamba Mungu atakutafutia kazi, atakuwezesha kupata. Lakini ukiona mahubiri kwamba Mungu atakupa kazi, Mungu hajawahi mpa mtu kazi. Mungu humpa mtu tabia za kufanya kazi kwa umakini na uzuri. Kisha Mungu hukuwezesha kupata. Ukitafuta anakuwezesha upate. Tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na kisha yote mtazidishiwa. Haleluya. Tabia ya mbuzi nyingine ndo hii hapa. Ndo hii anasema kwamba nalikuwa uchi msinivike. Yaani watu ambao si moto si baridi. Yaani uko kwa Mungu, uko kwa shetani. Unasuka nywele uko kanisani. Wewe si moto si baridi, shetani wewe. Unavaa nguo za aibu kanisani, unaonyesha sehemu zako za mwili kanisani, shetani wewe. Unatumia makeup kanisani, shetani wewe. Hivyo vitu vyote ambavyo Biblia imekataa unavifanya. Unanyoa denge kanisani, shetani wewe. Unasema kwamba msinyoe denge pembe za vichwa, ni msinyoe denge vichwa vyenu wala kuchonga pembe za ndevu zenu. Umefanya hivyo, shetani wewe. Wanakuambia kanisani kwamba usishiriki usherati. Wewe mwenyewe unashiriki usherati, shetani wewe. Kwa hiyo hayo mambo yote ambayo unayafanya wewe ni mbuzi. Ndio maana upo uchi katika roho. Wenye dhambi ambao hawaendi kanisani, hawajaokoka, wamevaa mavazi machafu katika roho. Lakini ninyi ambao mnasema tumeokoka, tunaenda kumwabudu Mungu Jumapili, tuna Mungu wa mbinguni, tunamwamini Mungu na hamfanyi Mungu anavyosema, katika roho mpo uchi. Ndio maana utajiona umetenda dhambi leo, kesho umeomba sana. Inasema ya kwamba pia atasema nalikuwa uchi, nalikuwa kiu, msininyweshe, msinivishe, nalikuwa mgonjwa kifungoni. Yaani walitenda opposite na kondoo. Ndipo hao pia watajibu wakisema, Bwana, lini tulipokuona wewe una njaa? Haleluya.
Yaani ndio maana Biblia ikasema, bali sio wote wasemao Bwana Bwana wataurithi uzima wa milele. Hiyo ndio wazi wazi ilivyo. Kwa sababu kondoo anahesabiwa kuwa ni kondoo kwa matendo, mbuzi anahesabiwa ni mbuzi kwa matendo. Kwa hiyo huwezi sema mimi namwamini Yeshua pasipo wewe mwenyewe kuonekana unastahili, matendo yako yanamwamini. Swali ni kwamba mdomo umemwamini, matendo yamemwamini? Swali ni kwamba akili yako imemwamini? Swali ni kwamba macho yamemwona mwana wa Mungu aliye hai. Je, akili imemwamini? Swali ni kwamba masikio yako yamemsikiliza mwana wa Mungu aliye hai. Je, akili yako imetunza utakatifu ambao umeusikia? Swali ni kwamba kinywa chako kimeweza kumtukuza Mungu katika mwana wa Adamu. Je, kinywa chako kitabakia na huo usafi milele? Wewe mwenyewe pima. Lakini ipo wazi tu kwa asili ya kibinadamu. Ribresai latiri mosaika. Raila yasiga kwa asika ramalai dresai la itrasika. Kwa asili ya kibinadamu ya kwamba Mungu huwashusha wajikuzao na huwainua wanyenyekevu. Ina maana kumwendea Mungu usimwendee kwamba mimi ni kondoo. Muendee kwenye nia ya kutafuta kuwa kondoo, atakufanya kondoo vitarayade yasika, vizazi na vizazi. Lakini ukimwendea kwamba mimi ni kondoo wa Bwana, mimi nini nini, ndio sisemi kwamba usijihesabie kuwa kondoo, lakini kama unatenda matendo matakatifu una uhuru wa kusema mimi ni kondoo, maana ninaishi maisha ya Bwana mtakatifu. Haleluya. Tumwendee Mungu kama msalaba utakavyo. Njia ni moja ya uzima na ni msalaba wa katikati ya Kristo. Njia ni moja. Kwa Wayahudi ilikuwa yule mwana wa Miriamu. Kwa mataifa ni njia yangu hii. Mahubiri haya yangu ndio yatakupeleka. Haya mengine hayawezi. Hayawezi. Mungu ni shahidi. Hebu muombe tu huyo Mungu tu kwenye nia fulani. Mungu, nataka unionyeshe njia ya uzima ni ipi? Ni Yeshua ama niendelee kuabudu chini ya huyu Yesu wa kanisa langu? Muombe Mungu kwenye moyo mzuri, atakujibu. Na unatulia, nenda kulala, utaona maono ya kutisha usiku na utaamka na jibu. Prima say God. Mahubiri yameisha, mpate sana kubarikiwa. Neema ya Bwana iwe juu yako, uwe kondoo. Kuna uzima. Kama naandaa kanisa, naandaa kondoo. Kondoo huandaliwa wakitaka kutwaliwa malishoni. Wakitaka kutwaliwa malishoni. Hii manai kaina si dresai la isa masi dresai. Asante sana, mpate kubarikiwa.